من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد حث الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد، حيث قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل للناس جميعا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فيا عباد الله، فالتقوى حتى في القول. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وها النبي صلى الله عليه وآله وسلم حينما يسأل: أوصينا يا رسول الله، وهو على المنبر يقول لأصحابه رضوان الله تعالى عليهم: أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله ثلاث مرات. وكان يشير إلى صدره صلى الله عليه وآله وسلم يقول: أوصيكم بتقوى الله، التقوى هاهنا، التقوى هاهنا. نسأل الله العظيم أن يجعلنا من المتقين. واعلموا يا عباد الله أن الله يتقبل من المتقين. أما بعد، فيا أمة الإسلام، يقول الله عز وجل: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن من ورائكم أيام الصبر، الصبر فيه مثل القبض على الجمر. قيل: يا رسول الله، ومن هم؟ قال: هم الذين يحيون سنتي ويعلمونها للناس. فيا عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamwomba Allahu jalla jalaluhu katika Ijumaa ya leo iwe ni sababu ya kusamehewa dhambi zetu na kuondolewa matatizo yetu na kupata faraja sisi na wazee wetu na walimu wetu ya Rabbal Alamin. Unwan ya khutba ambayo nimepewa nizungumze leo, nimechagua unwan ambayo inasema fadlu at-tamassuku bisunnati zamana intishari alfasad, ubora wa kushikamana na sunna katika wakati ambapo kumeenea ufisidifu na uharibifu. Sababu ya kuchagua unwan hii ni kuwa ni jambo la kushuhudiwa na kila mmoja wetu. Hivi sasa ulimwengu upo katika hali ya kutojifahamu. Ufisidifu na uharibifu ambao haujawahi kutokea katika tarehe ya mwanadamu, na ikiwa imetokea basi wale wanadamu Allahu jalla jalaluhu aliwaangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza qaumu Lut. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza qaumu Shuaib kwa sababu ya uharibifu katika biashara zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza qaumu Nuh kwa sababu ya ushirikina. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza qaumu Thamud kwa sababu ya ufisidifu wao na kibri na takabur walikuwa nacho. Sifa hizo zote leo zinapatikana, ufisidifu na uharibifu. Angalia namna walimwengu wanavyotoana roho, wanavyodhulumiana. Watu wamefika kiwango cha uharibifu, mke anamoa mke na mume anamoa mume. Uharibifu kiasi ya kuwa mtoto anamkata baba yake, mtoto anamkata wazazi wake. Uharibifu umekuwa mwingi mno kiasi ya kuwa unalolizungumzia unalizungumzia kwa njia ya kusikitisha kuwa ufisidifu. Na watu wakiambiwa msifanye ufisidifu, yaquluna innama nahnu muslihun, wao wanaona ndio maendeleo, wao ndio wanaona ndio kusoma, na ilhali ulimwengu sasa hivi umerudi nyuma kiasi ya kuwa hakuna tena maadili wala hakuna tena hofu kwamba mimi nakula chakula changu cha halal au nasomesha chakula cha wanafunzi kwa halal, watoto wangu kwa njia ya halal. Ikawa watu wanalalamika dua hazipandi, na ilhali tunakula haram, tunakunywa haram, tunapanda haram. Nikaonelea tuyazungumzie masala ya kushikamana na sunna katika zama ambapo kumeenea ufisidifu. Ufisidifu ma dhahara minha wa ma batan, kwa siri na kwa dhahiri. Na kushikamana na sunna ndiyo silaha ya Muislamu, na ndiyo kuipenda Uislamu, na ndiyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo mtu kusema yeye ni multazim. Na al-iltizam si kwa madhhar, ni mutabaa, kumfuata. Anasema Allahu jalla jalaluhu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa watu wanampenda Allahu basi wamfuate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumfuata Mtume ndio kufuata sunna zake. Yuhibbukum Allah, Allah atawapenda. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, inna min waraikum ayyama as-sabri, hakika mbeleni katika maisha yatakayokuja Waislamu wanatakiwa wawe na subra. Kushikamana kwao na dini inatakiwa mtu awe na subra, awe na thabat, awe na yaqin, awe na iltizam. Bila iltizam, bila ya istiqama, basi mtu anakosa subra. Ndio pale utaona mtu anafanya yanayofaa yasiyofaa kufanywa. Akiulizwa mbona wafanya hivi? Nimesubiri bwana, umasikini umenilemea, nimeamua kufanya hivi leo, nimeamua kuiba, nimeamua kula riba. Wengine wanaamua kufanya usharati wa uzinifu, wengine wanaamua kufanya uliwati, wengine wanaamua hata kujiua kwa sababu amekosa subra. Min waraikum ayyama sabr, kila tunapokwenda maisha yanakuwa magumu zaidi na mitihani inakuwa migumu zaidi na mikubwa zaidi. Bila subra ni pale mtu anatoka anafanya yasofaa kufanywa. Akaulizwa, ya Rasulullahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, akasema as-sabru fihi mathalu qabdi ala al-jamr, mtu anaposubiri katika dini ni kama ameshika kaa la moto. Qila ya Rasulullahi, ni nani hao? Qala, akasema humul ladhina yuhyuna sunnati, ni wale ambao watashikamana na sunna zangu na kuifufua sunna yangu, wayuallimunaha annas, Na wanafundisha watu sunna. Si sunna kwa wewe umeijua sunna na umeishika sunna na ilhali hufundishi watu. Lazima ufundishe watu. Ikiwa umeoa mtoto wako na mke zako, kazini vile vile, na wewe ushikamane na sunna na uitangaze sunna, wayuallimunaha nnas, na watu wawafundishe wenzao sunna. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasisitiza kwa suala la kushikamana na sunna ni suala geni, ni suala itaonekana hili boni limekuwa hivi, yani haya boni sisi hatukuyasikia zamani. Nao ni kushikamana na sunna. Mtu akiwa yeye anaswali sana au anaswali swala za sunna sana, anaonekana huyu ni mgeni mgeni, au labda ana shida, pengine alikuwa ni asi, akila miraa, akinywa pombe, akiiba. Siku atakapoacha na kutubia, akifika katika imma jamii yenyewe yetu, nyumbani kwetu, mtu atamwambia siku hizi umebadilika, umesilimu. Akija msikitini, mtu anamwangalia, jamaa huyu alikuwa ni mwizi, labda amekuja kuiba viatu au amekuja kuomba au amefanya jambo fulani huko anakuja. Sasa wale ambao wanashikamana na sunna, baada kwamba wameiacha ile sunna katika jamii inaonekana ni wageni. Lakini wale wageni ambao wanashikamana na sunna, ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema ndio bora, ndio watu wazuri, ndio watu ambao wataongoza umma, wale ambao ni wageni katika sunna. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innal islama badaa ghariban, Uislamu ulianza kwa kuonekana ni jambo geni. Wasayaudu ghariban kama badaa, vile vile itarudi tena baada ya watu kuacha sunna, baada ya watu kusahau sunna, baada ya watu kuona sunna ni jambo la kawaida tu tumelizoea. Fatuba lilghuraba, bishara njema ni kwa wageni. Qila, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hum ya Rasulallahi, hao wageni ni kina nani? Qala, akasema alladhina yasluhuna, ni wale ambao wanatengeneza, idha fasada nnasu, pindi watu wanapoharibu. Sisi sasa hivi katika jamii yetu ya Kiislamu tupo katika mvutano mkubwa mno baina ya maadili yetu sisi na maadili ya kimagharibi na maadili ya watu wasiokuwa na dini. Lengo na makusudio ni kumtoa Muislamu katika kutoifuata ile sunna na abaki tu na jina la Kiislamu. Hili limefaulu kiasi kikubwa mno. Vijana wengi wamekimbia misikiti, vijana wengi hawaheshimu wazazi wao, vijana wengi hawana iltizam ya kuangalia hili lafaa au halifai. Vijana wengi wameingilia miraa, vijana wengi wameingilia mipira, na mipira imewafikia katika masala ya kucheza kamari. Kamari imewafilisisha, kamari imewafanya wezi, madrugs imewafanya hawana maana, drugs imewafanya hawezi kuoa, drugs imewafanya hawana lolote, si wanaume. Kama kwamba wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwazungumzia vijana pale aliposema, enyi vijana, arrijalu qawamun ala nisa, enyi vijana, arrijalu qawamun ala nisa. Kijana hawezi tena, hana nguvu za kiume, hana nguvu za kimali, hana nguvu za kifikra, yeye ni drugs, kamari, mpira, hana shughuli ya kumshughulisha, haswali, hana sunna. Tuba lilghuraba. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wakati wageni ambao wanashikamana na sunna, yasluhuna idha fasada nnas, watu wawe ni wenye kutengeneza palipoharibika. Faya ibadallah, nini maana atamassuku bisunna? Nini maana kushikamana na sunna? Ni vipi tutashikamana na sunna? Kwani sunna hushikwa vipi? Sunna si kamba, sunna si jengo. Wewe ndiyo sunna, wewe ndiye sunna, na sunna ni za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pindi unapofahamu sunna ni hii, kama wanavyosema maulama, As-sunna ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Rasulullah. As-sunna faala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amelifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna ni takriri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, likafanywa jambo zuri, akafurahi, akasmile, akatingisha kichwa, akanyamaza, akalikubali. Sasa katika kushikamana na sunna, iangalia haya matatu. Hilo unalolifanya la sunna liko katika qala Rasulullahi, amara Rasulullahi, ameamrisha, amelisema, faala, alilifanya, kana Rasulullahi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alilikubali sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukikubali hayo, ukiyafahamu hayo, wewe utakuwa ni mtu ahlu sunna. Na ndio maana siku zote sisi tunasema sisi ni ahlu sunna. Ahlu sunna, sunna ni nini? Ni kauli ya Mtume, kitendo cha Mtume, kukubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, akacheka, akafurahi, akalikubali. Lakini katika kushikamana na kufahamu sunna ni alqiyamu bilwajibati, mtu kwanza kushikamana na mambo ya wajibu. Na mambo ya wajibu kama wanavyosema watu wa usul ni ma yuthabu fa'iluhu, ni lile ambalo wewe ukilifanya utapata thawabu, wa yuaqabu tarikuhu, ukiliacha utapata dhambi. Hatua ya kwanza katika kushikamana na sunna nayo ni alqiyamu bilwajibat. Niwape mfano miwili katika alqiyamu bilwajibat ambao ukiyaacha una dhambi. Jambo la kwanza fil ibadat, nayo ni kam arkanul islam, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah wa iqami salat wa itai zakat wa haji albayt wa sawm Ramadan. Haya mambo matano Muislamu ni wajib liman istataa ilayhi sabila, katika suala la zaka na alhaj. Ama kila mmoja wetu anajua kupiga shahada, na shahada tunaipiga kila siku, kila siku, ambayo huwezi ukatimiza swala yako ya faradhi au ya sunna illa baada useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha useme swala yako ya pili, Ramadhani iingie uifunge, baada ya haji na zaka kwa matajiri. Hizi ndizo za wajibat. Kisha katika alwajibati nyingine ni katika muamalat. Ya kwanza na ni muhimu zaidi ni birrul walidaini. Uswali swala tano, wazazi umewasahau. Unaswali swala tano, wazazi waheshimu. Unaswali swala tano, wazazi unawadharau. Waliokusomesha huwapi thamani, wao wanakaa njaa, wao havai vizuri, wewe unalala vizuri, kitanda chako kibora zaidi kushinda wazazi wako. Wazazi wako wanaishi katika hema, wanaishi katika nyumba, chumba kimoja, wewe unakula vizuri, unavaa vizuri. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, wa bilwalidaini ihsana. Wazazi wawili ndio mlango wa janna. Wazazi wawili ndio miftahul janna. Iltizamu yako haijalishi, swali unavyoswali, toa zaka unavyotoa zaka, ikiwa wazazi wawili, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, jifanye kama kuku jike aliye na vifaranga, kisha ukamuona amewaingiza watoto wake katika mbawa zake. Ndivyo unavyotakikana uwafanyie wazazi wako. Alwajibat. Huwezi ukasifika wewe ni ahlu sunna na mutamasiku bisunna ilhali huna sala tano wala arkanul islam wala huna birrul walidaini abadan, hamna wala hakuna kiumbe baada Allah, baada Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye atakuwa ni bora kuliko wazazi wako abadan. Si mkeo, si watoto wako, si mali yako. Wajibu wa pili, alqiyamu bilwajibat. Yasema Allah subhanahu wa ta'ala, Katika hadithi al-Qudsi, katika suala la alqiyamu bilwajibat, kusimama kutekeleza mambo ya wajibu. Abi Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima yarwi an rabbih wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda zaidi kuliko lile jambo ambalo la faradhi la wajibu. Hii ni hatua ya kwanza ya iltizam bisunna wa tamassuku bisunna katika nyakati intisharu alfasad. Hatua ya pili katika kushikamana na sunna, alhirsu ala tatbiqi sunani, ni mtu kuwa na pupa kutekeleza mambo ya sunna wal mustahabbat, na ambayo yanafaa, qadri istitaatihi, kadri ya uwezo wake, mtu kushikamana na mambo ya sunna dhahiran wa batinan. Dhahir, mtu aonekana huyu ana alama za ahlu sunna wal jamaa. Mwanamume ana ndevu zake ni ahlu sunna wal jamaa, anaswali khamsa salawati ahlu sunna wal jamaa. Mwanamke anavaa hijabu yake ahlu sunna wal jamaa, dhahiran wa batina. Swala zake tunaziona dhahiran, anajua ni Allahu jalla jalaluhu, wa nahnu nahkumu bidhahir. Hakuna mtu anafungua moyo wako ni kuangalia wewe ni mtu wa sunna si sunna, hatuwezi. Lakini aliltizamu bisunna ni kushikamana baada ya wajibat, ni kushikamana na sunan alizotufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, da'uni ma taraktukum, simameni na muache kuendelea mbele, simameni pale pale, ma taraktukum, pale nilipoacha. Katika sunna na adab na akhlaq na muamalat, pale nilipowafundisha simameni pale pale. Innama ahlaka man kana qablakum, hakika waliokuwepo kabla yenu nyinyi waliweza kuangamizwa bisualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, kwa kuikhtalifiana na kuwauliza masala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyasema. Sisi twafungua fungua yako wapi? Aliposhika alipokuacha Mtume, shikamana napo. Faidha nahaitukum an shay'in, nitakapowakataza jambo lolote, fajtanibuhu, liacheni. Wa idha amartukum biamrin, na nitakapoamrisha jambo lolote, faatu minhu mastata'tum, lifanyeni kadri ya uwezo wenu. Faya ibadallah wa ya ummat alislam, ni nini hizo sunna? Ni yapi hayo mambo ya sunna? Mambo ya sunna ni mengi, lakini yanakhtalifiana daraja zake, yanakhtalifiana thawabu zake, yanakhtalifiana umuhimu wake. Taelezea mawili. Katika sunna kuna istilahi ambayo inaitwa fardhu kifaya. Fardhu kifaya, faradhi inayowatosheleza Waislamu baadhi. Ni nini fardhu kifaya? Fardhu kifaya ni katika mambo ya sunna, hayapo katika Qur'an kwa njia ya ulazima. Tofauti ya fardhu aini. Fardhu aini ni wajib kama swala, saumu, zaka, haji. Hizi ni fardhu aini, lazima. Kuwafanyia wazazi wawili fardhu aini. Kisha nakuja fardhu kifaya. Fardhu kifaya maana yake baadhi ya watu wakilifanya jambo katika Uislamu la kisheria, baadhi wakisimama wakilifanya, basi wengine hawana dhambi. Lau watu wote wasilifanye, basi watu wote wana dhambi. Fardhu kifaya. Mfano wa fardhu kifaya, jambo la kwanza ni alilmu shar'i, kusomesha watoto ilmu ya kisheria. Si lazima watu wote wawe mashekhe, tutapigana misikitini, watu wote maimamu, watu wote makhatibu. Huyu awe ni fardhu kifaya, ni imamu na shekhe, na mwingine ni daktari, na mwingine ni nasi, Na mwingine injinia. Hizi ndizo fardhu kifaya. Lau watu wote waseme sisi hatutaki tena kusoma dunia, hatutaki kutafuta madaktari katika Uislamu, Waislamu wana dhambi. Waislamu lau wanawake wataacha kusoma masala ya gynecologist, kwamba wao wanatakikana wasimamie suala la uzazi wa wanawake, wanawake watakuwa na dhambi. Na mara nyingi tumepitia katika masala haya hapa Kenya, tumeingia katika dhambi wanawake wakizalishwa na watu ni wanaume wa ima Waislamu au sio Waislamu ambao ni haramu. Sote tumeingia katika dhambi. Leo alhamdulillah, naam, hatua ndogo imepigwa, lakini kusomea mambo ya kiume kwa wanaume ni fardhu kifaya, na kusomea mambo ya wanawake kwa wanawake ni fardhu kifaya. Mfano wake mara nyingi huambiwa ni salatul janaza, sala ya janaza, raddu salami. Mtu lao atasimama aseme assalamu alaikum, wawili akisema wa alaikum salam, imetosheleza. Lao watu wote watakataa kusema wa alaikum salam, basi wale wote watakuwa na dhambi. Vile vile kufanya biashara ni fardhu kifaya, kulisha masikini ni fardhu kifaya, kusali salatul idaini kwa baadhi ya aqwali ni fardhu kifaya, na mambo mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falaula nafarun min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin, paweko baadhi ya watu wawe ni fuqaha, na baadhi ya watu ni matajiri, na baadhi ya watu ni maulamai wanasayansi, wengine ni injinia. Hii ndio fardhu kifaya. Baada ya fardhu kifaya inakuja ya pili ni sunnatu muakkada, iltizamu bisunna. Sunnatu muakkada ni nini? Sunnatu muakkada, sunnatu muakkada ni sunna ya matendo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo matendo yale hakuyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam illa nadira, illa nadira sana, mara moja mara mbili, lakini dawama alaiha, alidumu katika matendo yale, walam yatrukha, wala hakuyaacha, aliyafanya sana akadumu, ila kwa dharura ndogo sana. Sasa sunnatu muakkada hukumu yake, anayetekeleza ya sunnatu muakkada ana thawabu, asiyefanya sunnatu muakkada hana dhambi, anayeacha zaidi sunnatu muakkada hulaumiwa, analaumiwa mtu, wewe mbona ufanye hata sunna moja wewe, hata sunna moja huifanyi katika sunna za Mtume? Ani wewe hujasikia qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni? Hivyo wewe hujasikia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu? Hivyo hujasikia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim? Wewe hujasikia qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alaykum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin alaykum bikitabillahi wa itrati? Hujasikia hata neno moja la sunna? Si mtu atalaumiwa, wewe iltizamu yako iko chini sana wewe, basi hata sunna moja huna wewe. Ndio maana Imam Abu Hanifa rahimahullah alikuwa akihukumu watu dhahir, na ndio madhehebu yao kuwa kuweka ndevu ni sunnatu muakada, na lau mtu ataingia msikitini aswalishe kwa Abu Hanifa ni wajib, afwan ni wajib. Sema naam ni sunna, lakini Mtume alihimiza hawaswali nyuma ya mtu ambaye hana ndevu. Wacha hilo, hata ushahidi wa mtu ambaye hana ndevu hawapokei. Wacha hivyo, mtu ambaye hasali salatul witri hawapokei ushahidi wake, na ni sunnatu muakkada. Yule mtu ambaye tunamuona msikitini, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yule ashakimbia, hawapokei ushahidi wake, kwa sababu sunanu rawatib qabliya na baadia 12 na 10, qabla dhuhri na baada dhuhri, qabla alfajr na baada almaghrib na baada alisha. Wanasema hizi sunnatu muakkadat, ar-rasul hakuacha ila katika safari. Hawapokei ushahidi wake, wala hawi mtu muadilifu, wala hawi kiongozi ambaye mtu hashikamani na sunnatu muakkada.
Na kushikamana na sunnatu muakkada kama salatul witri ni sunnatu muakkada. Mtume hakuacha salatul witri abadan, la fi alhadir wala fi safar. Salatu dhuha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hakuacha. Ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam rak'ata al-fajr, rak'atayn qabla al-fajr ar-rasul hakuacha. Salatu dhuha hakuacha. Salatu witri hakuacha. Na ikiwa ameacha ni katika safari au ni mgonjwa, hasa salatu al-fajri, hasa sunnatu rak'ata al-fajri na salatu al-witri ar-rasul hakuacha, la fi safar wala fi al-hadar. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu rak'a mbili qabla al-fajri, rak'atay al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rak'atayn khafifatayn, rak'a mbili tu khafifu. Alhamdulillah, qul ya ayyuhal kafirun, alhamdulillah, qul huwallah. Thalatha rak'at, thalatha rak'at, rak'a tatu za witri zinakushinda ya akhi. Sabbih isma rabbikal a'la, qul ya ayyuhal kafirun. Vitu rahisi. Rak'a ya mwisho qul huwallah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita. Sunnatu muakkada. Ngoja Ramadhani ila Ramadhani ya akhi karim, ni hali ya Rasul hakuacha. Fa ya ibadallah, kimaliza umuhimu wa kushikamana na sunna na umuhimu wake na faida yake, nailu mahabbati Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakupenda ukishikamana na sunna, Allah anakupenda. Ndio maana mtu anakuwa anafanya kazi, anafanya kazi usiku mzima, maisha yake hana baraka. Nyumbani watu hawasikilizani, yeye na mke wake wana wiki mbili hawazungumzi. Hamuswali nyinyi hata nyumbani? Hiyo baraka itaingia namna gani? Watu wanakaa siku mbili, tatu, nne, tano hawaswali swala sunna yote. Mwanamke akisha swali swala faradhi kwisha, mume anaswali nyumbani, anaswali msikitini. Ilhali salatul witri mtume alikuwa anaswali nyumbani, salatul duha anaswali nyumbani, qablia na baada anaswali nyumbani. Ukiangalia majumba yameharibika, talaka zimekuwa nyingi kwa sababu ufisidifu umeingia. Kila mwanamke ameshika simu, ana kuna hii group ya feminist ambao wanafanya wanawake wawe ni independence, waweze kujitegemea. Kwani ukiachwa kuna shida gani? Kwani wewe ni mtumwa? Lakini lao utamshika mke wako usale, kama kuna shida yote itasuluhishwa na nyumba itapata baraka. Mahabbatullahi azza wa jalla. Wiqayatu min ash-shaytan, kushikamana na sunna ni kujilinda na kutokamana na shaitan. Vile vile utapendwa na watu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi, hakika majawabu ya Waislamu na maneno ya Waislamu pindi wanapoitwa katika amri za Allahu na sheria za Allahu wa rasulihi na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minal muflihin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana al hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna man shadda shudda fi an-nar. Wa sallu ala akrami wa a'zam hadin faqad akrama Allah bidhalika fi qawlihi ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma al khulafa ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وسائر أصحابة نبيك ومن عنا معهم بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا ندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم إنا نسألك العافية والعفو. اللهم إنا نسألك العافية والعفو ونعوذ بك من الأمراض والأسقام والسوء المنقلب في المال والأهل والأولاد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على كتابك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من النار ونسألك الجنة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.